Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, kwa mara nyingine tena leo tuko na watu wakubwa, waigizaji wetu hapa mbele yenu leo tutakuwa pia na mgeni, bonge la dada atajitambulisha kwa majina yake, then sisi tutaendelea. Wasanii wakubwa na wasalimieni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi na utu, tunasonga mbele.
Sasa mbona mmoja au wote sisi wasanii? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi na utu.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Wewe nice. Mbona ujibu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hiyo sauti ni ndogo kabisa. Karibuni sana katika interview ya channel yetu ya Gallery TV Tanzania ambayo inapatikana Instagram, TikTok, YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Leo tuko na mgeni hapa, madam. Madam, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Yeah, mimi kwa majina yangu naitwa MC Abe au MC Nehemia Daniel Sulai. Mimi ni sawa na mtangazaji wenu wa siku ya leo, kipindi cha leo tuko hapa. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huko nyumbani. Jamani, huyu ndo mgeni wetu, nadhani mnamuona. Madam, karibu sana, labda tupate kujua majina yako, then ulipotokea. Yeah, karibu sana.
Okay, asante, nashukuru. Mimi naitwa Adija.
Yes, Hadija.
Kwa jina la sanaa wanapenda sana kuniita Adija Mapepe, yaani ile Adija wanaongezea Adija Mapepe.
Hadija Mapepe.
Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi bana nimezaliwa Geita.
Geita. Na kwa sasa hivi uko sehemu gani?
Kwa sasa hivi mimi nipo Dodoma hapa.
Uko Dodoma.
Yeah.
Kwa muda gani?
Hapo sasa sijajua, maana kuna swala moja lilonileta huku, kwa hiyo sijajua litachukua muda gani.
Ya, Hadija bwana, wewe ni msanii kutoka kule Geita na naamini kwamba umekuja kupeperusha bendera ya wana Geita mkoa wa Dodoma. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ya, unajisikiaje lakini kuwepo katika Gallery TV Tanzania?
Mimi najisikia vizuri.
Ya, karibu sana.
Yeah. Asante.
Jamani, wasanii wetu au wasanii wenzangu, tuko na mgeni amechangamka, si ndio?
Ndio.
Tungempigia makofi lakini labda baadaye mwishoni, si ndio? Lakini hapo ni zamu ya kujitambulisha na nyie sasa. Labda tuwafahamu zetu, tunaendelea na interview ya siku ya leo, sawa?
Ndio.
Yeah. Tuanzie kwako.
Mimi kwa majina naitwa Robinson Onesmo Musa, lakini kwa jina la uigizaji naitwa Abi.
Abi. Umemsikia eh?
Ndiyo.
Robinson jina la uigizaji anaitwa Abi. Tunaendelea hapo.
Kwa majina naitwa Jennifer Stefano Elia.
Sauti kidogo, sauti.
Kwa majina naitwa Jennifer Stefano Elia. Jina la uigizaji naitwa Lovely.
Sawa, vizuri. Kaka hapo.
Mwenyewe mimi naitwa Hasani Majaliwa Rashid, ila kwa jina la uigizaji wanapenda kuniita Hans Kana.
Hanskana.
Yeah, wao bwana.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Denisi Emmanuel Nelson, ila jina langu la uigizaji ni Nice.
Vizuri. Madam, nadhani umeshatambua kwa majina yao. Kama msanii nadhani naamini kwamba umeziona sura za wasanii wetu wamechangamka.
Twende sikilizie tena.
Kitu kikubwa leo tuko na mada moja ambayo labda inaweza ikatuongoza kwenye interview ya siku ya leo. Leo tuna mada kuu ya kumtambulisha mgeni na kutuambia ni yapi ambayo yeye anakutana nayo kama msanii, kwa sababu wote tunafanya kazi moja. Atatuambia jinsi changamoto za kwao zinavyoenda. Labda kwa kifupi anaweza akatueleza tu safari yako Bi Hadija, safari yako labda ya usanii ilianza wapi na imefikiaje, ndoto yako ilikuwaje? Wewe kwamba kuanzia udogoni ulikuwa unaigiza au ulikutana nao juu? Tupe tu dodoso tu kidogo, so tunaweza tukajifunza kitu kutoka kwako.
Sawa. Kweli ndugu zangu, sanaa ina changamoto nyingi sana. Na ukisikia sanaa, yani ukisikia kwa mfano mtu anajiita msanii, I say jua amepitia changamoto nyingi sana.
Ndio.
Nyingi sana. Kiukweli mimi sanaa ndo ndoto yangu kubwa haswa kwenye maisha. Umeona? Na mimi swala la kuigiza nimeanza nikiwa mdogo sana. Japokuwa nyumbani nilikuwa nazuiliwa na wazazi. Umeona? Ilifikia stage kwamba hadi natoroka shule. Kuna sehemu moja mtaani kwetu walikuwa wanafanya haya mazoezi ya sanaa. Sasa mimi nikipita pale nikiwa natoka shuleni bana, natamani kufanya hicho kitu wanachofanya. Umeona? Napita pale naangalia, naangalia, natamani kweli.
Sio mbaya. Ikafikia stage bana, nikawa natoroka shule. Nakuja kama ni mazoezi hapo, nikawaomba, nikamwomba mwalimu akaniruhusu, nikawa nafanya mazoezi hapo.
Ndio.
Umeona? Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kwa walimu wangu mimi wa shuleni pamoja na wazazi wangu. Yeah. Kweli hicho kitu walikuwa wanapinga sana. Umeona?
Walikuwa wanakuambiaje?
Kwamba inajulikana kwamba msanii, yani waigizaji wahuni sana.
Wahuni sana. Yeah.
Uhakika.
Hii kweli.
Uhakika. Sasa ukiangalia wanaanza kutoa mfano watu wenyewe wanaofanya mazoezi hapo wahuni tu, angalia na nguo wanazovaa, yani wanaanza kuambia vitu ambavyo wasee.
Tofauti kabisa.
Lakini mimi kitu kimoja tu kwa nawajibu kwamba mimi kwenye sanaa sijawafuata wale, kuna kitu ambacho nimefuata, yani kutimiza ndoto yangu mimi.
Yeah, kuna kitu umepata kutimiza, yes.
Umeona? Yeah.
Course. Labda tukisitishe kwanza hapo, tutakuja kutuendelezea baadaye.
Umeona?
Maana watu wamekaa kweli kukutazama sana. Asante, labda na wewe kidogo unaweza ukatupa na kionjo chako. Wewe sanaa yako ilianzaje?
Officially, by the way, sanaa yangu mimi ilipoanzia, mimi sanaa yangu ilianzia kama utani.
Kama utani.
Kwa sababu ninapokuwa mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuja kuwa dansa mmoja hatari sana.
Dansa. Inabidi tudansie baada ya kipindi.
Liko sio swala.
Haya.
Ila ndoto yangu kubwa ilikuwa ni hapo, ningekuwa dansa mkubwa yani niende labda nilikuwa na imani nitakuja niende kwa wasanii, lakini nikaona hizo ndoto zinakuwa mbali kadri ninavyokuwa. Kwenye sanaa nimekuja kuingia kama utani, nikianza na short clip za uchekeshaji. Napo ilikuwa ni yani ni kama utani, ni kitu ambacho nilikuwa sijakitilia maanani kwamba naweza kuigiza. Kwa hiyo nilianza kwa utani tu kuigiza kwenye simu hapa na pale, na ziweka mtandaoni. Lakini nilipokuja hapa mkoani Dodoma ndo nikatambua sasa kuwa inabidi niachane na ndoto ya kudansi nije kwenye ndoto ya uigizaji.
Unaweza ukatuambia labda kuna changamoto yoyote ambayo ulipitia kabla ya kuwa mwigizaji rasmi?
Changamoto zipo, officially changamoto zipo na lazima ziwepo. Changamoto nilizozipitia mimi kabla sijafika, maana sijaanza hapa mkoani, nilipoanzia huko. Changamoto kubwa kwanza ilikuwa vitendea kazi. Sawa, nina nia ya kufanya hicho kitu, lakini kitendea kazi cha kwanza. Lakini changamoto ya pili ni watu sasa wale wa kuongoza au wa kuniongoza tu, ni kusema company.
Sawa kabisa. Hongera kwa mafanikio makubwa uliofikia sasa hivi.
Namshukuru Mungu, ila bado namuomba Mungu aendelee kutujalia tusogee zaidi ya hapa.
Tuendelee kusogea kwa zaidi ya hapo.
Inshallah. Zaidi ya hapa tufike mbali tu, ndoto zetu zitimie kabisa.
Hongera sana.
Sana.
Ndugu zangu wengine, mna chochote cha kuzungumza na nyie labda kwenye upande wa changamoto? Nice. Unaona changamoto kidogo ya kuzungumza? Hapana. Kwa hiyo haujapata bado changamoto. Eh? Bado. Sawa. Madam, labda turudi kwako tena kwa wakati mwingine. Unaweza labda ukaintroduce kwamba labda kazi zako ambazo ulisha kuzifanya au ufanya labda kazi na kampuni gani, labda kwa kutambua tu labda sisi pia tupate kugeni kutoka kwao kwamba jinsi wanavyofanya kazi au hiyo kampuni pia iko wapi, kama pia na yenyewe iko Geita na kama kuna mabadiliko yoyote.
Of course, mimi kuna kazi ambazo nimewahi kuzifanya na kampuni, japo kama alivyosema hapa baza hapo kwamba sisi bana kwenye hicho kikundi chetu kipindi tulikuwa tunaanza, changamoto ilikuwa hasa ni vifaa vya kwa ajili ya kama vifaa kama kamera na vitu vingine, tulikuwa yani kifupi hatuna bana. Kazi ya kwanza sisi tulishuti kwa kutumia simu, simu kubwa hii. Kuna movie moja inaitwa Ni ya kitambo kidogo. Jaribu langu.
Jaribu langu.
Kwa kweli jaribu langu.
Jaribu langu.
Umeona?
Yeah.
I say kwa kweli tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana, nyingi. Umeona?
Maanake yani movie yote mlikuwa mnachukua kwa simu tu.
Kwa simu. Sababu hatuna vitendea kazi. Umeona?
Hello, poleni sana.
Asante, nashukuru. Ila kwa sasa
Angalau umepiga hatua.
Angalau kidogo vifaa vya kazi tunavyo, ndio kama hivyo.
Sawa kabisa. Labda wewe kwa ndoto yako, labda ulifikiri labda siku moja unatamani kuwa nani baadaye, au labda kwamba kuwa kama nani kwa hapa Tanzania, kuwa kama nani kwa hapa duniani?
Kwa kweli mimi sitamani kuwa kama nani, ila mimi natamani kuwa msanii mkubwa.
Yeah.
Yaani sitaki nipite kwenye mfumo wa mtu, nataka nipite kwenye mfumo wangu mimi.
Kwenye mfumo wako wewe mwenyewe upekee.
Sitaki kusema nataka niwe kama fulani, uongo. Yaani nataka niwe mimi kama mimi, yaani japo tu nataka nibadilishe kuitwa mimi, yaani niwe msanii mkubwa.
Yaani watu wao ndio wakuangalie wewe badala wewe muangalie kwanza watu. Lakini mara nyingi sana watu wengi tuna tabia kuiga, ingawa kweli kuna baadhi ambao wana upekee wao. Naamini labda na wewe ni miongoni mwa wale ambao nataka na mimi nijenge upekee wangu, kwamba na mimi labda leo naenda kujifanyaje, kujitengeneza, si ndio? Yeah, I think ni vizuri. Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, tuko bado tuko live, tunaendelea kupitia channel yetu ya Gallery TV Tanzania pale YouTube. Yes, hapa pia leo tuko na jamaa yetu mdogo alisema anaitwa Robi. Robi, unaweza kutuambia labda wewe mafanikio gani ambayo unaona labda kwenye kuigiza, unajisikiaje au tuambie kwanza unaigiza kama nani wewe? Na movie zako utambulisha hata movie mbili ambazo ulishakuziigiza.
Kwa kwanza mimi hapa naigiza kama mganga.
Mganga.
Ndio.
Yeah. Na mwili wako mdogo unaweza kweli uganga?
Ndio naweza.
Utatukoromea mwishoni. Ehe, tuambie.
Na movie nilizoigiza, kuna movie moja inaitwa Mchungaji Tapeli.
Nani? Mchungaji Tapeli.
Mchungaji Mganga.
Ah, mganga Tapeli.
Ndio.
Ah, sawa. Ulikuwa na tapeli?
Ndio. Nilikuwa natapeli watu hela.
Ah, ulikuwa na tapeli watu wengi.
Ndio.
Na yule pale alikuwepo. Lovely, ulikuwepo kwenye hiyo movie?
Ndio.
Sekta yako ilikuwa nani? Ulikuwa kama nani yani? Act. Kama nani?
Mimi hapa.
Yes.
Tulienda tu kwa mganga kusema shida zetu.
Ilikuwa shida yako ni nini ulienda kuipata kwa mganga?
Tulienda kwa mganga kusema labda tuwe maarufu.
Ah, na wewe ulikuwa unataka umaarufu. Vipi alikupatia?
Tapeli huyo.
Haya bwana, unaweza kutuambia labda mafanikio gani ambayo ulishakuyaona labda kwenye kikundi, au labda kuna changamoto zaidi ulizikutana nazo kipindi cha kushuti au kipindi baada ya kushuti?
Kwanza faida zipo, kwa mfano kama tunaendelea, yaani ofisi yetu inazidi kujulikana au kikundi chetu. Na pia kwenye changamoto ndo kama hivyo, sauti inakuwa inaleta shida kidogo.
Sauti ya kwako baada ya kukoroma.
Ndio. Ndio.
Ah, of course. Bwana mganga bwana ni mwanafunzi alafu baada anakoroma ashuma ameenda kukoroma labda siku fulani, alafu shuleni anaenda pale anaambiwa jibu swali la mwalimu, ndio unakuta haona sauti.
Ndio.
Ah, pole sana. Yes.
Asante.
Nice. Labda tukuje kwa upande wako. Kipindi cha dada yetu Hadija, yeye anajitafutia upekee wake ili baadaye watu wamuige. Vipi kuhusu wewe? Kuna mtu yoyote ambao wewe unamtegemea kwamba you are role model, au wewe upo tu kama mwenyewe kwamba mimi na mimi nataka nijitengenezee umaarufu wangu mwenyewe?
Sema za ukweli,
Naomba uniongezee sauti.
yani mimi sio kama nafanya kwa ajili ya kumuiga mwenzangu, ila mimi napenda sana mimi nije kuwa superstar mkubwa na mimi watu wanipende kama vile wanavyompenda Zebuu. Zebuu anajulikana na mimi natamani sana kwenda mbele, na mimi nijulikane, nipendwe na watu.
Wewe unamkubali sana Zebuu. Hongera sana. Naamini kwenye interview ya mwanzo pia ulimsema.
Siwezi kukataa.
Vipi lakini ulipata mawasiliano naye
Ila sikuweza kuzungumza naye kiundani zaidi.
kiundani?
Lakini ulipata mawasiliano haya. Hongera sana kwa hiyo hatua. Naamini ipo siku na akitembelea anaweza akakupata na wewe vizuri. Vipi na kwa wewe Hassan, changamoto ambayo unakutana nayo kipindi uko kwenye channel ya Gallery TV Tanzania, labda tunaweza tukazijua? Yes.
Changamoto ninazokutana nazo ni labda muda wa kufika location. Unakuta mimi na kazi nyingine, kwa sababu ukitoa hii sanaa lazima uwe na kazi nyingine ambayo itakupatia hela ya kula. Kwa unakuta changamoto kubwa ni muda ninaambiwa huu muda nitakiwa ufike location tukashoot scene fulani, unakuta wakati huo mimi nipo kazini.
Uko kazini.
Kwa hiyo tayari inakuwa ni changamoto ambapo nakuwa nimeshawaangusha wenzangu kwenye kipengele fulani.
Pole sana. Na vipi kuhusu kazi yako ambayo unaifanya, labda ina na hii ambayo ukicompare au ukijaribu kuhusanisha kwamba kuna hii kazi ambayo ulikuwa unaifanya na hii ya sanaa, vipi ambayo unahisi kwamba yenye tija kubwa kwenye maisha yako ni ipi?
Kwa sasa hivi kitu ambacho kina umuhimu kwangu na ambacho nakitegemea sana ni uigizaji. Ya, ndio maana najitahidi kushuti movie tofauti tofauti za hapa na pale ili niendelee kuwekeza, kwa sababu usanii ni kitu kimoja kizuri sana ambacho unawekeza. Ya, hatujui tutatoka lini, hatujui tutakuwa lini. So tunahitaji tu bidii kwa sasa hivi. Ya, so yani nafanya hivi, nina ndoto kubwa ya msanii, lakini siwezi nikategemea usanii moja kwa moja ingali bado mimi mwenyewe kipato cha chakula na kufanya mahitaji ili nisogeze maisha yangu kinanisumbua.
Yes.
Kwa lazima nijigawe nifanye vyote Ya.
kwa pamoja. Okay. Sawa kabisa. Ya, tunaendelea na maswali yetu machache yaliyobakia, lakini tuna maswali mengi kidogo, tuvumilie. Kwa hiyo Madam Hadija, wewe uko Dodoma na wewe ni msanii. Unafikiriaje kuhusu kuendeleza labda kipaji chako ukiwa katika jiji la Dodoma, na ili tujue kwamba namna gani na sisi ukaungana na chaneli yetu kwa ajili ya kufanya kazi, kwa sababu kazi ni hiyo hiyo moja. Sidhani kama kuna tofauti au labda kuna namna ambayo unaizungumzia.
Of course mimi najisikia vizuri sana, na pia nilipokutana nyinyi, ilikuwa ni jana, mimi jana nilipokuwa pale, sijui mlikuwa mnashuti. I say of course nilisimama kwanza nikamwambia wenzangu, hebu tusubiri kwanza, hapo wanafanya kitu gani? Wanakuwa wanashuti au ni wasanii wa Bongo Movie wanashuti? Tukaanza kuwacheki pale, baadaye sijui brother hapa ndo akatuita. Kikweli nilifurahi sana kwa sababu sanaa ni kitu ambacho mimi nakikubali sana kwenye maisha yangu.
Maisha yako.
Sanaa naikubali sana. Yaani sanaa. Yaani sanaa ni kitu ambacho kimenipitisha kwenye changamoto nyingi sana.
Ni changamoto gani zaidi ambazo unazungumzia mpaka
nyingi? Kuna nyingi, yani hii sanaa hii sanaa.
Labda basi utajie, hebu tusikilize hizi sanaa, changamoto ambazo ulikuwa unazisema wewe. Tutajie tusijali.
Because yani hii sanaa hii imenigombanisha na ndugu zangu wengi sana. Umeona waliokuwepo wakipinga hichi kitu. Yaani hii sanaa hii imenifanya mimi mpaka nikaacha masomo yangu. Umeona? Hii sanaa
Ndio walimu walikuwa wanachukulia pia kama uhuni.
Yaani ilikuwa issue ni hiyo hiyo. Sasa mimi nikiambiwa siachi, hichi kitu kilipelekea mpaka mwalimu wangu wa kundi akakamatwa.
Akakamatwa. Na nani?
Yaani akachukuliwa akapelekwa kituoni, umeona? Kesi imetokea kwa walimu, umeona? Yaani inaonekana mwalimu ndo ananirubuni mimi mwanafunzi. Umeona? Kiukweli changamoto nyingi sana. Yaani nikianza kuelezea hapa Ni nyingi.
ni nyingi.
Yaani hiyo baada ya kukamata mwalimu kuna
mwalimu au mwalimu alikamata si anayewafundisha kwenye usanii.
Yaani mwalimu wangu mimi wa kundi langu mimi anaonifundisha usanii.
Alikamatwa.
Alikamatwa. Baada ya kukamatwa
kosa waliokuwa na mshutumu labda.
Yaani kwamba ananirubuni mimi mwanafunzi.
Aha. Sawa. Labda mtafsiri wangu, kurubuni kufanyaje? Au nasomi natural kabisa. Kurubuni ni kurubuni.
Labda neno kurubuni lina ukakasi kidogo eti.
Kwa unajua tuna wasikilizaji wa aina nyingi. Yes, kuna wengine wanachukulia kurubuni like kumdanganya tu kwamba hapa tunafanya kazi, lakini baadaye ana hela zako, yani labda kama tuchukue kwenye hela anazipeleka sehemu, Au kurubuni kuna ile kitendo cha kumchukua kwamba huyu hapa njoo tunakaa, lakini kuna namna ambayo inaendelea isitofahamu.
Yaani sijui hapo tutumie lugha gani kwamba yule mwalimu
Kwamba walikuwa wanafikiria kama wanakutongoza.
Zebu nampenda, Zebu
umeona?
Aha, walifikiria
nampenda, Zebu nampenda, Zebu.
Ili aingize faida yeye kupitia mimi.
kupitia wewe. Sawa sawa.
Hicho kitu napo pia nilipitia changamoto sana. Yaani hiyo kitu ilipelekea hadi mimi kufukuzwa shule na mwalimu wangu mimi.
Walikufukuza shule. Ulikuwa kipindi hicho ulikuwa ni form ngapi?
Kipindi hicho nilikuwa form 2.
Wao walikufukuza shule kwa sababu ya wakaisi, kwa sababu kurubuniwa.
Hicho kitu.
Vipi mwalimu wako alitoka au?
Mwalimu wangu alitoka. Mimi niliitwa pale, akiwepo mzazi wangu, akiwepo mwalimu wangu, mwalimu mkuu, akiwepo na mwalimu wangu wa mazoezi pia. Sasa mzazi wangu akaulizwa, vipi mwanaume mruhusu kufanya hichi kitu? Au we mwalimu umechukua kibali kwa nani? Kwa mzazi wa huyu binti kwamba ufanye naye kazi? Mwalimu jibu likawa ni hapana. Umeona?
Hakuwa na ruhusa kutoka kwa wazazi. Oh.
Sasa mimi pale ndo yani pale mimi mwalimu tuseme ndo tutumie lugha anataka, mimi ndo nilimponza pale, umeona? Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafusi sana, umeona?
Unapenda alafu kumbe sio.
Nikija kuuliza nyumbani kwamba niruhusu nifanye hichi kitu, wanakataa.
Unasema ni uhuni.
Shule wanakataa. Lakini siku zilivyozidi kwenda mama alikuja akaelewa kwamba ninachofanya ni nini yani, na kina manufaa gani, umeona?
Nini? Yeah.
Kitu kama hicho yani ilipelekea hadi mimi nikafukuzwa shule, kwa sababu hii sanaa ilipelekea kwamba kuna kipindi fulani hivi mimi nilikuwa natoka shule kwa ajili ya kuja kushoot baadhi ya scene, kufanya mazoezi.
Pole sana. Kushuti.
Kwa hiyo inabidi shule nijinyime kidogo, kuna kanamna muda fulani nikate kwa sababu nije nifanye mazoezi.
Ulijisikiaje lakini kipindi ambacho unafukuzwa shule alafu umeacha sanaa? Yaani umefukuzwa shule alafu unaenda kwenye sanaa na bado tena hakuna njia ambayo ni rasmi inaonekana kwenye sanaa. Au ndio uliona ndio iko fresh kabisa ndio nitaingilia huko?
Bana, of course mimi kuanzia mwanzo mimi shule ilikuwa sio ndoto yangu kwanza kusoma.
Sio ndio sawa.
Kweli tu uhakika. Kwanza mimi nilikuwa sipendi shule asilimia. Ndio wale tunasemaga nasoma kwa kufurahisha wazazi. Uhakika. Kitu kama hicho. Nilikuwa sipendi kabisa.
Tuko na wanafunzi hapa kwa hiyo
No, sio kwamba nawashauri, hapana.
yes.
Yaani no, yaani wao wasome kabisa kwa sababu msanii pia anahitaji education.
Kila mtu na namna yake. Education, yes.
Yeah, of course. Kwa sisi ambao kidogo hatukufikia hiyo level, tutaendeleza baadaye.
Baadaye.
Unaona?
Alright. Maana kumbe nafasi baadaye ukapata kuendelea kusoma, uko ready kabisa.
Sio kusoma darasani. Yaani unajua kuna walimu wale mwalimu namlipa anakufuata mwenyewe anakufundisha kitu kama hicho.
Anakufundisha. Nadhani ile official kabisa education.
Hapana sasa.
Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, yes, dada yetu ndo ametufungukia mambo baadhi kidogo ambayo kidogo yanatuchangamsha na tunapata experience kwamba ni maisha gani ambayo wanapitia wenzetu kabla ya kutoboa. Madam Alija, ni siku gani ambayo ulifurahi sana ukiwa ndani ya usanii? Lini ambayo ulisikia kwamba yes, today na mimi pia ni mtu? Labda unaweza kutazama kwamba hizi siku siwezi nikazisahau kwenye siku ambazo nimeenda kufanya usanii.
Hamna siku ambayo nilifurahi kama siku ambayo mama aliniruhusu kufanya hicho kitu kwa uhuru sana, japo mzee alikuwa anapinga bado, kwa sababu mimi pale nyumbani naishi na baba mlezi. Umeona? Sasa baba yangu mlezi alikuwa anapinga sana hichi kitu. Hata wakati ambao mama aliniruhusu, lakini yeye aliendelea kupinga.
Hatari. Alipinga.
Kwamba hapana, hichi kitu so mbaya sana, na nikitoka kule nafika nyumbani huko kujificha ficha, akiniona kibano natandikwa.
Kazi ipo.
Umeona? Kwa hiyo sanaa hii inahitaji moyo sana, hususan na kwa wanafunzi. Yaani wanafunzi yani wanatakiwa wakaze kweli.
Ona kazi kweli.
Yaani wanatakiwa uwe na muda kwenye masomo pia, wanatakiwa uwe na muda kwenye sanaa. Yaani hapo ya.
Sana. Yes. Mara nyingi tunawashauri sana wenzetu ambao kidogo anasoma kuhusiana kwamba sio kwamba anatupilia pembeni masomo. Masomo yana umuhimu wake kwa 100% pamoja na usanii unaweza ukawa na umuhimu wake kwa 100%. Kwa hiyo tunawashauri ni hiyo. Lovely. Wewe changamoto gani ambayo ulipitia labda mpaka ukasema yes, hii sasa naweza nikaacha usanii muda wote, au na wewe bado hujapitia changamoto?
Mi bado, lakini zinakaribia tu.
Bado. Zinakaribia tena?
Zitakaribia tu.
Kwa nini unahisi zitakaribia au zipo tu?
Ndo tunaelekea sasa huko.
Ndio mnaelekea huko. Katika nyie kupita pita zenu labda hamjawahi kukutana labda na vishawishi kutoka kwa viongozi wako wa channel Kwamba aisee, hapa mwanamina kuna namna nakutaka au kuna vipi, kama mnaweza mkatuambia.
Ajichanganye aone.
Ajichanganye aone. Lakini maanake hajawahi kwa style hiyo.
Hamna.
Hamna. Kwa upande wako na wewe Nice?
Haitawezekana.
Eh?
Haitakaa ikawezekana.
Haitakaa ikawezekana.
Kama anifahamu kindani zaidi.
Ah, sawa. Haina shida. Wakati Bi Khadija anaingia katika channel, tuna mwenzetu pia ambaye kidogo yeye ana emergency. Kuna uwezekano tukaagwa na mwenzetu, sijui ni nani, lakini karibu sana. Uko na maelezo gani labda ya kutuambia neno la mwisho mwisho ambayo tunaamini kwamba hata popote ambapo utaenda labda kuendelea na uigizaji?
Yeah. Changamoto kubwa hapo iliyopo sasa hivi ni hichi kipengele ambacho nimekutana nacho ghafla. Nimepigiwa simu na mzazi wangu kwamba inahitajika haraka nirudi nyumbani. Yeah.
Yes, of course wana Gallery TV Tanzania watahuzunika sana. Unaonaje, utaonaje, utawekaje kwenye wakati huu?
Hapo kwa vile honest najisikia vibaya kwa sababu ni kitu ambacho napenda kukifanya na nimeshakuwa na uzoefu nacho, kimeshakaa kwenye damu. Lakini leo hii imekuja kuonekana kwamba nikiache kwa muda ambapo hiyo lazima itanichanganya hata kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Kutokana na kwamba ni kitu ambacho nimeshakizoea.
Yes, pole sana.
Asante. Sasa niwatake wazi tu na msikate tamaa, kwa sababu sio nisipokuwepo mimi hamwezi mkafanya sanaa. Ya. Na labda nitawahost tu kwenye sine chache chache ambapo uhusika wangu labda usiriasi wangu utahitajika zaidi. Ya, ambapo sio swala la kuwaza sana, kwani waigizaji wapo wengi. Ya, ila mimi msinikatie tamaa au kwamba labda naenda mazima kwamba sitoigiza tena. Waambie watazamaji tu wataniona sana na sana, ila kwa muda huu mfupi naomba niwatake radhi tu kutokana na kwamba nitajitoa kwenye kundi kwa muda. Sijajua ni muda gani.
Yeah.
Ya, ila nitatumia tu muda mrefu kwa sababu ninakwenda huko sina uhakika wa kurudi kuchukua labda wiki mbili au mwezi.
Oh.
Ni miezi, yani itachukua tu kipindi kirefu.
Kipindi kirefu.
Yeah.
Okay. Pole sana, lakini kwa upande wetu wana Gallery TV Tanzania, labda Nice, una chochote cha kumwambia labda? Lakini Bwana Hassan, kuna unapoenda pia kuna waigizaji, usikate tamaa.
Yeah.
Anaweza akaenda akajiunga.
Yes.
Akataja na chama chake, nimetoka Gallery TV Tanzania. Hivyo na sisi hata tukajulikana huko. Kwanza kuna wapi?
Mnada Mpya hapo, mtaa wa Maungu, eneo linaitwa Mnada Mpya, kata ya Kizota.
Kwa hiyo naamini kwamba kuna wakati utapata nafasi, labda unaweza ukatutembelea hata mara moja, lakini muda mwingine sasa hivi kuna smartphone, kuna short clips ambazo zinawezekana, lakini pia kuna waigizaji kila kona ya Tanzania yetu. Unaweza pia ukaendelea pia wakati huo tukiwa tukiendelea kushirikiana.
Ya, tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari. Mimi kuondoka kwangu sio kwamba najitoa. Hapana, ila ni emergency.
Emergency.
Yeah.
Labda unaweza ukatuambia labda mafanikio mawili ambayo ulishawahi kuyaona ukiwa kwenye channel.
Mafanikio ambayo nimeyaona nani baada ya kujiunga kwenye hii channel ni mafanikio mazuri kwa kweli, kwa sababu hata hatua niliyopo sasa hivi sio niliyokuwa mwanzo. Nishukuru tu au niipongeze Gallery TV Tanzania kwa sababu ndio imenibeba na imebeba kazi zangu nyingi. Mtu hawezi akanijua mimi bila kuangalia YouTube katika channel ya Gallery TV Tanzania, ambapo hiyo ni mojawapo ya faida yangu kubwa na ndoto yangu kubwa, kwa sababu nilikuwa nawaza nije nipate media ambayo ni kubwa, hata kama sio kubwa sana, ni kubwa tu wastani, ambayo itasambaza kazi zangu kwa urahisi. Kwa hiyo nafurahi sana, yani hayo hapo ndo mafanikio makubwa, nimejulikana kwa watu wananijua saizi ya, na wanasupport kazi zangu kupitia Gallery. Kwa hiyo kama yani Gallery ni sana mzazi wangu kwenye sanaa.
Yeah, mzazi wako kwenye sanaa.
Yeah.
Kwa maneno hayo maana yake unatutambulisha kwamba Wewe sasa hivi utakuwa na emergency ya muda, lakini kitu kikubwa ambacho labda ni cha muhimu sana, usanii usiache, tutaendelea tu kupambana na tutakutana wakati mwingine. Yes. Ndugu zetu wana Gallery TV Tanzania, kipindi hiki tunaenda kumalizia interview yetu ya siku ya leo. So tuko na ndugu zetu hapa, labda kabla ya kutupa maneno ya mwisho, unaweza kutuambia kwamba je, wao wako kwenye mahusiano? Maana ndio swala la watu wengi kama wako na PC, wako na handsome boys, lakini hawajui kwamba yuko single au hayuko single. Msije mkakanyaga vyumba vya watu jamani, maana huku ni mjini. Labda tuanze na mganga. Mganga, vipi wewe uko single au uko kwenye mahusiano? Mimi najua wewe huwezi ukakosa mtu.
Kwa mimi hapa mimi nipo single tu.
Eh?
Mimi nipo single.
Wewe uko single?
Ndio.
Haya, tumeshaambiwa. Sijui lakini madam.
Mimi kweli ya msingo, lakini kuna mtu nampenda.
Haya, kazi tunayo. Yaani uko
Wewe msanii nampenda. Wewe.
Mtu ambie ni msanii gani?
Tuambie interview ifuatayo jamani.
Tuambie, ninongoneze mimi. Ninongoneze.
Hapana.
Ninongoneze tu mimi. Ehe.
Lakini hiyo siri yako.
Itakuwa siri yangu. Lakini tutafanya hivi. Wewe mtazamaji wa watazamaji wetu, wale wanaofuatilia, kuna waigizaji wakubwa wakubwa wapo. Movie yetu ya channel ya kuna movie moja ambayo inaigizwa, ni movie pendwa sana kwa Watanzania. Nitaitaja hapa lakini sitamtaja mhusika mwenyewe. Movie yetu ya Dunia, nadhani kama mnaifuatilia. Kwa hiyo kuna msanii ambaye pale mara moja kashadada, lakini ndio hivyo, saidia kusingo, maana yake mpaka akutana Manyanya na
Sasa
Manyanya.
Okay, sikusema lakini jamani nimejichanganya kidogo kusema, lakini
Msanii kwanza ni mtu anayejiamini kweli. Manyanya mimi nakukubali sana popote ulipo. Kwanza mimi hapa kimuda why? I say mimi ndo nalimaliza.
I like jamani, na wewe popote ulipo mfollow mwenzio.
Ila kwa sababu uko single.
Niko single.
Sababu akija yeye fresh.
Unyama.
Safi. Madam nani wewe?
Madam Navi, nipo hapa. Mimi nipo single bana.
Uko single. Na sidhani.
Hasa ndo shida ya bongo.
Tuaminishe.
Sio tu, yani sio tuaminishe. Yani ni hivi. Sisi bana ni bado kwanza hapa tunatafuta hela. Kwanza ukiangalia sisi kwanza ni wanafunzi. Kwa bado kwanza tunatafuta hela. Hapa mtazamaji akiwa anaangalia anaweza hata akasema mbona kama wanatupanga si kama tufaa, lakini jamani hatuwapangi. Hii yani ni live kabisa.
Sawa, wewe uko single. Okay, wewe bado uko single lakini tuambie labda ambaye anataka kuanzisha mahusiano na wewe kwamba bajeti yako kwa siku labda tuijue ili anayekuja ajipange kabisa.
Ni kwa akili zangu hapana kwa kweli. Kwanza hivi anaanzaje?
Maana yake wewe sasa hivi hauhitaji bado mahusiano, si ndio?
Kwanza hii sura sio hata ya kutongoza.
Na sasa
Wananijua kwanza pale.
Mjomba. Yaani kwenye mahusiano ni hatari.
Mimi naamini unayo. Na ni mtu ambaye unajitambua kabisa.
Kwanza tulia kabla hujaanza kumuuliza hapo. Kwanza tuanze na wewe hapo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Officially kwenye mahusiano mimi sina mahusiano kwa sababu mahusiano ya kishenzi sana. Unakuta mchumba anakuomba 15,000 na wewe mfukoni una 10,000, sikuachana sasa.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo.
Haya. Mganga amekuja.
Hapo hapo.
Mbona akikuomba 15,000 una deni la 5,000?
Yaani ananiomba 15,000 mimi mfukoni na 10,000 huko sikuachana.
Wanawake kwanza wanapenda hela.
Kwa hiyo ndio maana hautaki
Vizuri sana.
Mahusiano. Nipo single hapo, sitaki mahusiano.
Na hautaki mahusiano.
Kwanza Eva alikuwa anaomba hela kwa Adam.
Lakini sasa nyie mnaishije kwamba hauko na mahusiano?
Eva alikuwa anaomba hela kwa Adam.
Inawezekana.
Sio kwamba zamani.
Jamani, kwa kweli mimi Manyanya sio kuomba hata buku.
Hapo kweli ndio kazi tunayo. Tumalize na kwako. Uko na mahusiano?
Hapana. Sinaanza kwa nini?
Kama wenzangu wananipenda, ila kwa sasa hivi hebu watulie kwanza kidogo. Alafu na wanaosema eti watoto wadogo matafuta hela jamani, ila sio kwa nidhamu, sija sasa tuna damu. Jamani, wakati jua mimi ni superstar baada ya mkubwa.
Sasa nani nice. Sasa hivi una mahusiano na hutaki mahusiano. Wewe akili yako inawaza kwenye 24 hours. Hivi unafikiria kwamba baadaye ukiwa superstar kuna mtu atakuja kukufuata kweli?
Atanifuata inshallah.
Sasa watakufuata wale wenye hela zaidi ya wewe. Furaha.
Wanawake tusipende hela sana lakini.
Umemwambia, hebu mwambie huo ujumbe wanawake.
Asante.
Tusipende hela. Hela zitatupeleka kwenye njia mbaya jamani.
Sasa ndio hivyo umeshaambiwa. Inawezekana unajua wanawake hawapendi kutumia hela zao. Sijui anatumiaga wapi. Sitaki niingilie huko kwa sababu mimi mwenyewe mdogo, kwa hiyo sijajua hayo mambo. Naamini kwamba kupitia interview hii watu wengi watakuwa wamejifunza kuhusiana ninyi ni nani. Wengine ndio hivyo amko kwenye mahusiano ingawa na mashaka. Kaka wangu hapa amesema yuko single, kaka mkubwa yuko single, madam yuko single, single, single.
Huyu single. Single na.
Yuko single bado, manake unadhani atamkubali sasa leo? Hataki mkubali manake mpaka. Lakini anaweza kumkubali, si ndio? Kwa hiyo tutamwambia, mimi naamini Manyanya tutamtafuta, ni rafiki yangu sana. Tutamtafuta lakini anza kutafuta muda wote, sawa? Kuwa na amani. Lakini kwa sasa hivi wote mko single, si ndio maana yake?
Ndio.
Siamini hivi wapenzi wenu labda wakiwasikia. Sasa wewe mpenzi wako kusikia umesema uko single.
Officially mimi sio muongo. Mimi nakwambia kitu live, kitu kimenyooka. Mimi mahusiano sina. Hata mtu
Hauna.
Ila mahusiano ni ushenzi yani kwanza.
katika nini nikakuzugia labda pembeni.
Hauna. Wewe Lovely, mpenzi wako kusikia umemkana hapa.
Tu kwa kweli atajua mwenyewe. Kwanza sina.
Alafu atajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe alafu kwa kweli kazi
Hauna.
Sina.
hauna.
Sasa unaona hadi mimi unanichanganya. Sina.
Umesema kwa atajua kwanza, atajua mwenyewe bwana. Lakini sina.
Hebu ngoja kwanza hapa tuangalie sasa. Yaani hapo kwanza tuzingatie la wanawake jamani, nyie tunaweza.
Sasa
Na sisi tunaweza kutafuta za kwetu. So lazima utegemee hela za mwanaume.
Unaweza ukawa una hela zako.
Kwa sababu unaweza ukaolewa hata na kaburi sababu ya hizi hela.
Lakini interview ya mwisho brother mkubwa hapa alituambia alikuwa na mahusiano. Lakini leo
Ndio yupo Dar es Salaam.
Yaani si nipo single lakini sasa hivi si nipo single.
Yupo Dar.
umeachana naye? Umeachana naye?
Labda alikuwa anaomba hela sana.
Au anaomba hela sana? Ndo alisemaga kweli.
Si, yani ona, yani unaweza ukawa mwanamke una hela, hata kama mwanaume akawa na hela. Yaani wote mna hela, lazima uombe hela ya matumizi. Yaani lazima uombe.
Lazima.
Mwanaume anaweza akawa dokta.
Sasa kwa hiyo usubiri, wewe kipindi hicho alikuwa anakuomba nini zaidi sana? Hili swali liishindwa. Alikuwa anakuomba hela ya nini? Yeye hana matumizi. Au ni mkubwa kaka yetu? Unamjua hivi yetu? Au
Alinijia kwa mbali sijajua, sinaga si alisha si yeye.
huyo huyo naamini. Usicheke, usiangalie mimi sasa, unajua jamani tutawapa ulinzi. Alikuwa anapeleka wapi labda hizo hela za matumizi?
Nini? Hela tulikuwa tunakula wote, sio anatumia mwenyewe.
Atumie mwenyewe. Mlikuwa mnakula wewe. Mara nyingi mlikuwa mnapendelea kula nini? Kula pamoja.
Kwanza sio kachori.
Kachori. Chips.
Mfano kwanza mama yake alikuwa kwanza mimi ananiomba hela ya kwanza ya nini? Kama hela tu ni kidogo hivi ananunua kitu fulani.
Ulikuwa unampa kama shilingi ngapi?
Maana mama yake alikuwa anauza matunda hapo tukienda diet.
Anaenda kujipatia ndani.
Hapo anakatakata tunakula hapo.
Yeye na yeye, yeye na wewe. Mnalishana. Kula tokea. Sasa umeona? Jifunze sasa. Mwenzako alikuwa anakula diet. Unajisikiaje labda leo hii na wewe ukapata mpenzi ukaendelea kwenye mahusiano?
Sasa hivi? Lakini kwa sasa hivi hapana bado.
Kwa hiyo akaja sasa hivi msanii mwenzako mzuri.
Fresh.
Utamchukua?
Akija namchukua.
Utakubali? Unamchukua.
Akaja karobo.
Muda wetu umeenda sana na umetukimbia kwa kweli. Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, for the first time today tumekuwa na mgeni wetu, tumekaa kwa muda mrefu kweli. Lakini tunaenda kutamatisha kipindi chetu, lakini tunapoenda kutamatisha kipindi chetu, Gallery TV Tanzania tuna moto wa kwetu ambao tunatumia tazama uishi. Kwa hiyo nikisema Gallery TV Tanzania, Wote tunainua mikono tunasema tazama uishi. Yote ni kwa ajili ya kutengeneza kazi nzuri pamoja na kwa weledi mkubwa na yenye ubora mzuri. Sawa eh?
Ndiyo.
Karibuni sana. Madam, karibu, jisikie huko nyumbani.
Asante, nashukuru.
Utakutana na waigizaji wetu, utakutana na kina sisi, tupo wengi. Kwa hiyo hawa ni wachache leo ambao wamefika. Kwa hiyo kama kupokea tu, karibu sana madam.
Asante, nimekaribia.
Jisikie huko nyumbani. Jamani, tumemaliza interview ya leo na nitasema moto wetu hapa then nitasema. Sawa eh? Gallery TV Tanzania.
Tazama uishi.
Gallery TV Tanzania.
Tazama uishi.
Asanteni sana.